Kuweka fence ukuta ndio mtu asikaingilie.
Na eneo la ziwa la Kamnarok lilitambulika sana kwa shughuli za utalii kutokana na hifadhi yake ya ndege wa kila aina, mamba zaidi ya 20,000 na mimea ambayo haipatikani kwa urahisi. Lakini sasa ziwa hilo linakabiliwa na tishio la kuangamia kutokana na gugumaji. Elfas Lagat na taarifa hiyo kwa kina.
Sauti za ndege ndio taswira iliyokuwa katika kisiwa cha Kamnarok kilichokuwa hifadhi ya ndege aina ya kipekee na mamba wengi kwa hesabu. Hata hivyo, miaka 5 baadaye gugu maji limezagaa kisiwani. Kisiwa hiki kinapatikana takriban kilomita 30 kaskazini magharibi mwa mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo. Eneo hili ambalo pia ni hifadhi ya wanyamapori limegeuka kuwa mahame, upungufu wa watalii ukikithiri.
The challenge that we have in this lake is about the water hyacinth, which started 2015. Mwaka wa 2015 kaanza kuonekana kidogo kidogo, and then from 2016 ika spread, ika spread, ika spread.
Kiini cha changamoto ya kisiwa Kamnarok ni gugumaji. Zaidi ya 90% ya kisiwa hiki imeathiriwa. Juhudi za wakazi pamoja na kaunti ya Baringo kuokoa Kamnarok hazijafua dafu.
Hii ukiongea hivi ilikuwa imecover mpaka karibu 80% for county government try to uproot in the 2 months ago, that was around June, and then all of a sudden we had no enough funds. Then we tried, and it was a pilot project because this is the first time we see water hyacinth in Kamnarok, in Lake Kamnarok.
James Kibet, afisa wa mawasiliano wa eneo la Kamnarok, amesema kwamba gugumaji kinabebwa na maji na kuna uwezekano wa visiwa kama Baringo kuathirika na miche hii inayomea kwa kasi.
If it continues like this, we will not have this Lake Kamnarok in the next 1 year.
Changamoto nyingine ni upungufu wa maji, washikadau wakisema kwamba mipango mwafaka ya haraka isipochukuliwa, Kamnarok itasalia na gugumaji pekee pasi na maji.
So we need to work on the gully and to work on the hyacinth at the same time.
Aidha, washikadau wametoa wito kwamba mikakati ya dharura ichukuliwe ili kuokoa kisiwa cha Kamnarok ambacho kilikuwa kivutio kwa wengi miaka